Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Chris Brown ni moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani, na nikwambie tu ya kwamba wiki hii Chris Brown amepata nafasi ya kutembelea Jamaica pale na akapata nafasi ya kushuti video ambayo ni remix ya Taliban kutokea kwa DJ anaitwa Baron Masaya pamoja na Sean Kingston. Kwa hiyo kuna remix ambayo inakuja. Sasa kikubwa sio Chris Brown kwenda Jamaica kwa ajili ya kushuti video pamoja na Sean Kingston pamoja na DJ Baron Masaya. Kikubwa ambacho kimejiri ni kwamba Jamaica wanasema ya kwamba Chris Brown kama kaenda kuwasumbua hivi. Kwa sababu gani? Wakati Chris Brown akishuti video pamoja na kina Sean Kingston pamoja na Baron Messiah, ilionekana kwamba watu wengi walijitokeza, kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, watoto na vijana kwa ajili ya kushuhudia huyu ndo Chris Brown huyu. Kumbe Jamaica nao wanashangaga bana. Umeona bana. Kwa hiyo watu walijitokeza wengi kwa ajili ya kumshuhudia Chris Brown. Mwisho wa siku ni kwamba kuna baadhi ya wanaharakati Jamaica ambao wanasema ya kwamba inakuwaje wasanii wakubwa wa kimataifa wanakuja Jamaica kwa ajili ya ku have good time, wanakuja Jamaica kwa ajili ya kushiriki na kuona ule utamaduni tulionao, lakini mwisho wa siku sisi wa Jamaica tunanufaika na nini? Umeona bana. Sasa kuna mdada mmoja anaitwa Diva Madonna ambaye amezungumza mengi mtandaoni, japokuwa Jamaica baadhi yao wanaenda against na yeye. Anasema kwamba Chris Brown amekuja hapa kushuti video na Baron Messiah, remix ya wimbo wa Taliban ambayo imefanya vizuri Jamaica, lakini amekuja hapa hajafanya hata charity, haja give back to community, umeona bana. Kwa hiyo amekuja kufanya nini Jamaica? Kwa sababu watu walienda kumuona pia inasemekana kwamba ilibidi wapaswe walipie ili kumuona Chris Brown. Kwa hiyo wa Jamaica akiwemo Diva Madonna anasema hapana bana, wasanii wakubwa wasije Jamaica kwa ajili ya kuchukua kile tulichonacho tu hapa hivi, wasilipie chochote, wasi give back to society na masuala mengine kama hayo. Wewe unahisi ya kwamba wasanii wakubwa wakija lazima wafanye vitu kama hivi, kutoa kwa ajili ya jamii na masuala mengine kama hayo? Hebu tumsikilize Diva Madonna kwanza.
Chris Brown come to Jamaica and all the excitement, I'm gonna see him give nothing and do nothing, and I saw me say and that me I gonna say. And me a girl will love Sean Kingston too. So me not there for say me a separate who me a talk about. I am saying Tivoli Garden one of the Garrison community. When people say them come from Tivoli, my child, they have to stand back because it means them bad. So them say that is how them the whole approval of living in Tivoli. I have an adopted kid in Tivoli that I help and I take care of. Okay? So I understand the Tivoli thing. But what I'm saying, with excitement, okay, all of that video shoot was for Chris Brown. It wasn't for the people. What did he do? Did you leave a Chris Brown center? Are you contributing to the basketball court? Are you going to contribute to painting the community? Are you contributing to the police department? Are you contributing to the fire department? Are you contributing to some scholarship in Chris Brown's name? That is what I want to see.
Caribbean Experience.